Yote katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na uweza, asante kwa uweza wako na ukuu wako na mamlaka yako. Mungu uliyejaa neema na rehema na fadhili na uweza, lihimidiwe tena jina lako kwa muda huu, kwa saa hii. Baraka na uweza wako naomba ukawe na sisi, fadhili, uweza na nguvu zako zikawe na sisi, na mapenzi yako Baba mwenye mapenzi mema yakaendelee kutimizwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mbariki na kumponya na kumtia nguvu mpendwa huyu, endelea kumjaza neema na nguvu, aimariki katika imani, aimariki katika afya, aimariki katika mambo yote, akutukuze, akutukuze kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi. Asante kwa pendo lako na neema yako. Ninaomba tubariki, bariki na kumongoza na kumtakasa. Ninaomba damu yako itutakase saa hii tunapoingia ibada hii. Ninaomba utakaso wa damu yako Yesu, ninaomba ikafanyike baraka tele na uponyaji na afya na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana wa utukufu, Mungu Baba wa milele, akujaze neema na rehema na fadhili na uweza wake siku ya leo tena. Karibu tena sana sana katika neno la Mungu, neno la Mungu ambalo tunalo tena muda huu ambalo Mungu ameliachilia ni kutoka kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22 inatuonyesha kwamba tukitii tunapewa mamlaka ya kumiliki mlango wa adui. Utii unasababisha sisi kupewa kibali, mamlaka ya kumiliki mlango wa adui. Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka wa 19. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Amen, amen, amen. Hii ni habari njema ambayo wakati ule Ibrahimu, Mungu alimwambia kwa kutaka kuona kwamba atatii maagizo ya Mungu na kwamba atafanya kile anachoagizwa na Mungu, kwamba kamtoe mtoto wako wa pekee sadaka ya kuteketezwa katika mlima nitakao kuonyesha. Akampeleka na Ibrahimu akatii sauti ya Mungu akaenda. Kwa hiyo ni habari ya vile Ibrahimu alitii na nini baada ya kutii, mara baada ya kutii nini kilitokea. Kwa hiyo hapa tunapata matokeo ya utii. Kwa hiyo mara baada ya utii tunapewa uwezo wa kumiliki mlango wa adui. Ibrahim alitii sauti ya Mungu. Kwa kuitii sauti ya Mungu, Mungu akafurahishwa kwa jambo hili. Mungu akapendezwa sana kwa jambo hili. Na Mungu akasema, kwa sababu umetii sauti yangu, kwa sababu umetii sauti yangu, wala hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee, katika kukubariki nitakubariki. Tunapata mambo mawili hapa: kubarikiwa na kupewa mamlaka, uwezo wa kumiliki mlango wa adui. Kubarikiwa na baada ya kubarikiwa, uwezo wa kumiliki mlango wa adui. Kwa hiyo kwanza namwambia nakubariki, nakubariki uwe na mibaraka na uzao wako na wenyewe utabarikiwa, na zile baraka zitahamia, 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 zitarithi, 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 kwamba yeye atamiliki mlango wa adui, kwamba yeye atakuwa na uzao mwingi. Na sasa baraka zile zinaendelea, zinaendelea na kwetu zinatakiwa ziwepo. Kwa hiyo kitendo cha utii mbele za Mungu kinafungua mlango wa baraka, kinafungua mlango wa kupewa mamlaka na uweza wa kumiliki mlango wa adui. Kuna kupewa uwezo wa kumiliki mlango wa adui. Mlango wa adui tunaukabili kwa jina la Yesu. Mlango wa adui tunautawala kwa jina la Yesu. Mlango wa adui tunautawala mara baada ya kutii. Tukitii, tukimtii Mungu, tukiitii sauti ya Mungu, Ukitii sauti ya Mungu, Mungu anafungulia mlango ambao ni wa mibaraka. Mungu atazidi kutubariki kwa sababu tumeitii sauti yake, tumetii maagizo yake. Tukitii maagizo ya Mungu, Mungu anafungua mlango wa baraka kama alivyoonyesha hapa. Anasema kwa sababu hiyo, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako, nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Kwa hiyo huo uzao anaoambiwa utazidishwa, utakuwa mwingi, huo uzao unapewa kibali, unapewa mamlaka, unapewa uwezo wa kumiliki mlango wa adui. Anapewa mamlaka ya kumiliki mlango wa adui. Basi katika jina la Yesu, tukitii sauti yake, kwa sababu yeye anatuita mara zote, tukiitii sauti ya Bwana, yeye anaruhusu sisi kuwa kwanza watu wa baraka waliobarikiwa na Bwana, lakini ambao pia watamiliki malango ya adui zao. Malango ya adui hayatatushinda, malango ya kuzimu hayatatushinda. Yesu anapokuja anasema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kwa hiyo inaendana na hii pia kwamba malango ya adui tutayamiliki, tunatawala. Kwa hiyo sisi katika Yesu tuna uwezo wa kumiliki na kutawala, na malango ya adui tunatawala, tunayakabili kwa jina la Yesu, kwamba hayataweza kuangamiza, kuvuruga, kusumbua maisha yetu. Basi siku ya leo tembea tena ukitamani sana kuwa mtii, kwa sababu ukishakuwa mtii, kinachofuata ni Mungu kukubariki. Tuwe watii ili tubarikiwe. Baraka zetu zinapatikana kwa njia ya utii. Na Sauli alipoacha kutii, kilichofuata ni kwamba Sauli aliingia kwenye shida. Aliingia kwenye shida. Mungu alikasirika na Mungu alimkataa. Soma ile kitabu cha Samuel pale. Kwa hiyo Mungu alimkataa kwa sababu ya kuacha kutii. Kwa hiyo usipotii, tunafungulia mlango wa hasira ya Mungu. Mungu atatukataa. Tusipomtii sauti yake anayotuambia, tusipotii sauti ya watumishi wa Mungu, laana inakuja popote pale, iwe kwenye taifa, iwe kwenye familia. Usipoitii sauti ya Bwana ambayo pia inapitishwa kupitia mtumishi wa Bwana, kinachokuja ni balaa, ni balaa, kama ilivyotokea kwa Sauli ambaye alikuwa mfalme, na kwa sababu hakutii, kipigo cha Bwana kilikuja. Kwanza Mungu alimkataa, alafu matatizo mengine yakaendelea. Basi tutii ili tusiingie kwenye matatizo, kwenye shida. Anasema kwa sababu umetii hukunizuilia mwanao wa pekee, basi namwambia kukubariki nitakubariki. Kwa hiyo mlango wa baraka unafunguliwa kwa njia, kwa ufunguo unaoitwa kutii. Kutii ni ufunguo unaofungua mlango wa baraka kwetu. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu tukitii tunampendeza na kumfurahisha Bwana. Mungu akifurahi, basi anamimina baraka. Ni sawasawa na mwanaume ambaye mke wake amemtii. Atakuwa na upendo naye na ataendelea kumhudumia na kumsaidia na vitu vingi, atapokea mibaraka mingi. Lakini kwa mtu ambaye sio mtii, kuna vitu huyo mke atakosa, kuna shida itatokea hapo, lazima kuna shida. Na ndio sababu familia nyingi zimevurugika, ni kwa sababu ya kukosekana utii na upendo. Na kwanza unaanza kutii. Utii ukishatangulia, basi upendo unakuja, kwa sababu Mungu anaangalia sisi tuanze kuonyesha njia na mlango, kama ambavyo kwenye bustani ya Eden pale alitaka watii ili waendelee kubarikiwa. Walipoacha kutii Eva na Adam, basi Bwana aliruhusu kipigo, kufukuzwa, aibu. Kutokutii kunaleta aibu. Kutokutii sauti ya Mungu kunaleta aibu. Sijasema utii kila kitu, kwa sababu kuna watu wengine wanatii, wanaambiwa nenda kafanye hivi, nenda anafanya, nenda kafanye uharibifu, nenda anafanya kwa mabaya. Usiyatii, usitii sauti zenye uovu na ubaya. Tii sauti ya Mungu. Tii sauti inayokuelekeza kufanya haki, sauti inayokuelekeza kufanya mapenzi ya Mungu, sauti inayokuelekeza kufanya analolitaka Mungu, sio sauti inayokuelekeza kufanya maharibifu, uovu. Hapana. Tii sauti ya Mungu, tii yaliyo mema katika jina la Yesu. Anasema kwa sababu umekubali na kutii, basi utakula mema ya nchi, utabarikiwa, utabarikiwa.
Anamwambia katika kubariki nitakubariki na kuzidisha, nitakubariki tena nitakuzidisha. Alafu anasema uzao wako utatawala malango ya adui. Uzao wako, ndio hapo anaendelea anasema na alafu anasema uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani. Alafu uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Maanake huu ni uwezo unaotoka juu unaoleta uhalali, mamlaka na nguvu, kwamba mtu huyu aliyetii sasa anakuwa na kibali na mamlaka na uwezo wa kumwamuru adui asiweze chochote, anyamaze kimya, akimbizwe, aondolewe. Kwa hiyo utii unafungulia mlango mpana wa mibaraka mikubwa katika jina la Yesu. Anasema kwa sababu hiyo kukubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo kuna kubarikiwa, kuna kuzidishwa katika jina la Yesu Kristo. Na mara baada ya kubarikiwa na kuzidishwa kuna kitu kingine kinaendelea. Anasema mstari wa 18, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Mataifa kujibarikia kwa mtu ambaye ametii. Mtu ambaye ametii anafungua mlango wa wengine kubarikiwa pia. Hapa Mungu anamwambia na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa hiyo mibaraka inapatikana na au aliyetii anakuwa ni mlango wa kufungulia wengine kubarikiwa. Yeye anakuwa mlango wa kupitishia wengine mibaraka katika jina la Yesu Kristo. Alafu ndipo anasema kwa sababu umetii sauti yangu nitafanya hivyo. Mungu anafanya hivyo kwa sababu ya kutii sauti yake. Na nirudi kwenye ule mstari mwingine wa 17 tena, kuna kitu nataka tukione pale. Katika kukubariki takubariki na kuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Sisi ni uzao tunaotokana na ahadi na agano lililofanyika kwa Ibrahim baba yetu. Na sasa kupitia Yesu Kristo tunarithi, tunapokea hayo, kwa sababu kwa Yesu Kristo tumepokea urithi. Na hivyo ndivyo anavyosema sasa kwamba uzao wako utamiliki mlango wa adui. Maana yake kwa njia ya Yesu Kristo tumepata jina la Yesu na damu ya Yesu na uweza wa kushambulia falme za giza na kuzifungia zisipate kutoa uharibifu kwenye maisha yetu, kwenye kanisa, kwenye malango yetu, zishindwe kabisa na sisi tushinde kabisa, tushinde, tushinde. Kwa hiyo anasema kukubariki nitakubariki kwa sababu hiyo kwa kuwa umetii sauti yangu. Anasema na mataifa watajibarikia. Anasema na mataifa yote ya dunia watajibarikia. Mataifa yote ya dunia tumemiminiwa zile baraka, ule urithi umekujia kwetu kwa sababu ya utii wa Ibrahim. Kwa sababu ya utii wa Ibrahim. Kwa hiyo inatuhakikishia kwamba tukiwa watii, Mungu atazidi kuruhusu mibaraka mikubwa imiminike na itujilie na mafanikio makubwa. Endelea kuwa mtii, wala usiwe mkaidi, wala usiwe asiyesikia sauti ya Bwana. Basi endelea kuwa mtii na mnyenyekevu mbele za Bwana na kusimama kwa udari kwa ushujaa, ili kuyapinga pia yale yasiyo sawa sawa na mapenzi ya Bwana Mungu wetu. Basi anasema kubariki nitakubariki, kwa sababu umetii sauti yangu. Asante Yesu kwa neema yako. Jina la Mungu Baba wa rehema likakuwezeshe, na kwa sababu hiyo yeye ameahidi, kwa sababu umetii sauti yangu, kwa sababu umetii sauti yangu, mstari wa 18. Na katika kubariki anasema na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa hiyo mibaraka itawafikia mataifa wengine kwa mlango unaoitwa utii. Kwa hiyo utii unafungulia baraka kwa aliyetii na kwa wengine na wengine, vizazi na vizazi. Kwa leo sisi wenyewe ni zao la utii wa Ibrahim, mpaka tumekuwepo uzao, kwa sababu anasema uzao mwingi kama mchanga wa bahari usioweza kuhesabika, kama nyota za mbinguni usioweza, yani ni nguvu kubwa na uwezo mkubwa ambao Mungu aliuruhusu, aliuachilia. Basi ni kwa sababu ya kutii. Tii sauti ya Mungu, tii sauti ya Mungu, tii, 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 nawe utapokea makubwa usiyojua, Makubwa, mazito, mazuri yatakufikilia kwa jina la Yesu, amen. Mungu Baba wa rehema, asante kwa neema yako, tujalie uwezo na nguvu, tutembee katika kutii, tukatii sauti yako, tukayatii maagizo yako, tukaitii sheria yako, tukakufuate wewe siku zote. Ninaomba mbariki msikilizaji huyu, nami naomba ruhusu ndani yake ajazwe imani, tumaini na nguvu za Roho katika jina la Yesu Kristo. Hila zote za adui napangua pangua, ninabomoa, ninaangusha, ninaivuruga mikakati mibaya ambayo adui amesimama nayo. Ninauvunja vunja ule mkakati wa kuzimu na mauti. Roho zote za uharibifu zilizoachiliwa ninazikemea katika jina la Yesu, ziachie na kutoweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaupangua kila mpango ambao adui ameusimamisha wa ufalme wa giza, roho za kiburi na jeuri zinazoendelea popote katikati ya jamii, katika maisha yetu, katika familia zetu, katika taifa, nazikemea kwa jina la Yesu na kuamuru zinyamazishwe kimya sasa, zikae pembeni, na ile roho ya unyenyekevu na upole ikatawale sasa. Baba, naomba hata kwenye familia, kila mahali mahali, hiyo neema yako naomba ikaongezeke, ili tuendelee kukujua na watu waendelee kukujua. Roho ya utii ikaijaze mioyo ya vijana, roho ya utii ikaijaze wanandoa, roho ya utii na upendo ikawajaze wanandoa, roho ya utii kwa vijana wakajazwe na hiyo nguvu. Baba, naomba katika jina la Yesu Kristo wajaze hiyo neema ya kuendelea wao kustawi na kukua katika kutii, ili wazipokee baraka tele zilizopo katika wewe kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuponya na maisha yako sasa yapokee baraka, sasa upokee uzima. Damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu ikuponye kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikuponye na mkono wa Yesu kujaze, ukuwezeshe, ukuinue, upate kustawi siku zote kwa jina la Yesu. Baraka na neema ya Mungu ikujalie sasa. Yesu, asante kwa kuponya, kwa kuokoa na kuwezesha wakati wote. Amen. Mungu akubariki sana na akupe neema yake, akupe na uwezo na nguvu, ukaendelee tena kumtumikia kwa furaha na kwa uaminifu. Karibu sana kwenye safari yetu ya siku ya kesho kwenda vijiji kwa vijiji kuhubiri Injili. Karibu sana na endelea kushirikiana nasi kutuombea kwa sadaka, kwa mali zako, kwa kila kinachostahili, kinachopendeza. Mungu akubariki sana. Na namba ambayo unaweza ukaitumia, namba ambayo unaweza kutumia kuwasiliana nasi kwa jambo lolote lililo jema kwa Yesu ni 0787 62 75 91, ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel, lakini namba ya Voda ni 0762 282 439, 0762 282 439. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akubarikie sana sana sana, uendelee kujaa neema na nguvu zake, umtumikie katika furaha na amani. Karibu kesho, ungana nasi kwa safari hiyo kwa utukufu wa Mungu Baba. Asante Yesu. Amen.